Tunaendelea na joto la watani wa jadi na ni baada ya mapumziko mafupi hayo, tukiwa hapa sambamba kabisa na mashabiki wa Simba Yanga, lakini pia akiwepo Rashid Saif kuzungumza kwa upande wa kiufundi kuelekea mchezo huu wa watani wa jadi hapo Januari 4 mwaka 2020 katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ni Simba dhidi ya Yanga, watani wa jadi, miamba ya soka hapa nchini ikikutana kwa mara ya kwanza msimu huu 2019 2020. Mimi ni Alwatan Ngoda nikiwa na Saidi Mbili, Frank Yanga na Rashid Saif. Na kwa sasa tujikumbushe kile ambacho kilitokea Disemba 21 katika mchezo wa Yanga dhidi ya Iringa United, mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports raundi ya tatu katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, kupata picha ya kile ambacho kinaweza kutokea Januari 4.
Kaiweka ndani, weka Papy Kabamba Tshishimbi na kauchukua mwenyewe ule mpira anakuja kuweka katika eneo la kwanza tena. Bila shaka mashabiki wa Yanga, wananchi, mambo raha, mambo mazuri. Dakika ya 7 tu Papy Kabamba Tshishimbi anaweka mpira ule kambani, cross nzuri ambayo imekuwa na Deus Kaseke, free header kutoka kwa Papy Kabamba inakwenda katika lango la Iringa United kumwacha Nelson Emmanuel akiwa ana kufanya. Tazama hii hatari sana namna hii, Papy Kabamba. Patrick Sibomana kwa David Molinga, kaweka pembeni Cleophas Mkandala, inapita tena. Hey! Hey! Bao la pili dakika ya 9, ikiachana dakika 2 tu na bao la kwanza ambalo limewekwa kambani na Papy Kabamba Tshishimbi. Papi Sibomana, bao la tatu wanakwenda kuweka kambani mlinzi wa kati Lamine Moro amerudi. Lamine Moro anaweka mpira mpaka katika lango la Iringa United, anakwenda kusujudu Lamine Moro. Mlinzi huyo Godfrey Albino akaupeleka zaidi kwenye dari, wakati huo mpira ukigongwa kichwa na Lamine Moro kuiandikia Yanga bao la tatu, dakika ambayo inakwenda 38. Papy Kabamba, Patrick Sibomana, Tshishimbi kwa David Molinga, anakwenda sasa. Hey, Molinga, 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 Molinga! Ya. David Molinga Falcao hatimaye kafunga bao la 4 kwa Yanga. Walikuwa na kucheza Papy Kabamba Tshishimbi, David Molinga kwa Patrick Sibomana. Godfrey Albino mlinzi wa kati akapotea. Angalia alichofanya David Molinga, akaweka kambani bao la 4 mujarab kabisa, Arba Sefu. David Molinga kwenda kusalimia nyavu zile za Iringa United. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanahitaji sana kufunga katika mchezo huu, unamuona David Molinga alikuwa anakwenda za minyato zile.
Hilo ni balaa la wananchi Yanga katika uwanja wa Uhuru kwenye mchezo huo wa kombe la shirikisho la Azam Sports, wakiivurumisha Iringa United mabao 4-0, na bao la mwisho hilo la 4 likifungwa na David Molinga Falcao kiufundi kabisa, akiwaaminisha wanayanga kwamba hakuja kimchezo mchezo. Mimi nataka kusikia kutoka kwako Saidi, kwa balaa hili ambalo unaliona hapa la Molinga, Patrick Sibomana, Papy Kabamba Tshishimbi, hili halitapunguza idadi ya mashabiki wa Simba uwanjani Januari 4?
Kwa mimi wala sijaona chochote. Yaani mimi nimeona Balaa lipi hilo?
Hili balaa la Falcao.
Mimi sijaliona balaa hapa. Balaa letu ndio la jana tulionyesha sisi mfano. Wao balaa hawana. Sisi balaa kubwa ndio tunalo, kubwa la kutikisa nchi. Sio kutikisa nchi, mikoa yote ndio tunachokuja kukifanya tarehe 4. Kwa hiyo wao kama wamebakia na maneno yao ya subira, tuvute subira, subira huwa na heri. Kwa hiyo hiyo tarehe 4 tuna uhakika hamna balaa lolote.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kwa hiki, licha ya hiki ambacho kinatokea wanakifanya wananchi, uwanja utakuwa na rangi nyekundu zaidi ya njano.
Hiyo ni kawaida ya Simba. Wanatuita sisi waganga, tunataka tukawatibu.
Kwa hiyo kikubwa tuna uhakika ule uwanja wote utageuka wote mwekundu, tunataka tuwatibu.
Bwana, kuna uwezekano kwamba mmemeza matapishi, yani kwa yale maneno ambayo mlikuwa mkiyazungumza kwa David Molinga mkimuita Chibonge, sijui mbeba vyuma. Sasa hivi kama mnaonekana yale maneno yenu mnakula wenyewe hivi, yani kwa balaa ambalo wanalifanya.
Maneno sio tunakula wenyewe ili waamini yule bado nitetemee, yani yule bado tunajua yule bado ananyanyua vyuma. Au ukitaka kuona tu angalia ile Singeli alivyofunga goli ile alompiga chenga golikipa ile. Angalia anavyocheza. Sasa mchezo huu aje ulete ndani ya Simba tarehe 4 ndio uone balaa lake.
Frank, mbona kama unaguna?
Kuna lugha kaitumia hapo. Kwa sababu mchezaji kawaida yake akifunga lazima ashangilie. Sasa je, akiifunga Simba je hatashangilia? Utaenda kumzuia asishangilie?
Issue ni kwamba atafunga.
Mi lazima afunge kwa sababu kwanza aina ya Falcao. Aina ya Falcao uchezaji wake na mabeki nao waona Simba pale. Na waonea Simba sana huruma kwa sababu mabeki wao wengi ni wazee, kwa sababu nikimwangalia Erasto Nyoni na Pascal Wawa, yani naona huruma sana. Namuonea huruma sana ndugu yangu Saidi.
Saidi, unaona huruma kwa maana ya siku hiyo utakuwa katika hali mbaya sana kwa mujibu wa Frank.
Mimi namuonea huruma kwa sababu anamchukulia kama Pascal Wawa ni mzee, lakini watu wazima huwa wana ubusara wake. Kwa hiyo tuna uhakika kama yule Molinga ana uwezo wa kwenda kukutana na kipingili basi, kama yeye ni mzee, wameshamchukulia yule ni mzee, anaenda kukutana na kipingili basi cha mua mgumu. Sasa mua mlaini na mua mgumu wapi na wapi?
Kwa hiyo mua mlaini nani sasa?
Mua mlaini ndio huyo Molinga huyo.
Kwa hiyo Molinga mua mlaini?
Mlaini tu.
Na kama tunasema anabeba vyuma.
Sikiliza, kubeba vyuma si wamedai huyu ni mtu mzima. Sasa kama mtu mzima yeye bado mdogo kwake.
Sawa tu.
Kwa hiyo umri wako wewe, umri wake kama hujalingana na Pascal Wawa.
Hizo cheche mtatemeana sana. Tutoe nafasi ya kiufundi kwa kuangalia mabao ambayo Yanga wamefunga katika mchezo huu, aina yao ya utengenezaji nafasi, safu yao ya ushambuliaji, Sibomana pamoja na Molinga inatengeneza picha gani kuelekea Januari 4 kiufundi, Rashid?
Ya, kuna improvement kubwa sana imeonekana kwenye kikosi cha Yanga, hasa ukiangalia maelewano katika safu ya mwisho, kwa sababu kwenye final third ndio kitu ambacho Yanga walikuwa wanakikosa kwa asilimia kubwa sana wakati ambapo wapo chini ya mwalimu Mwinyi Zahera. Sasa uhuru ambao amewapa mwalimu Charles Boniface Mkwasa wa wachezaji wa mbele ku interchange maeneo ambao wanacheza imewafanya wawe bora. Ukiangalia mchezo wa juzi, Sibomana alikuwa katika upande wa kushoto, kulia alikuwa Kaseke, alafu Ngasa alikuwa anacheza nyuma ya David Molinga. Lakini angalia goli la Molinga wakati linafungwa, Sibomana ndio alikuwa katika eneo la katikati. Kwa hiyo ile interchange wachezaji walikuwa wanapewa uhuru wa kukimbia katika maeneo yoyote, wanabadilishana, imewapa sasa hamasa na sehemu ya kuweza kuunganika, na ule muunganiko ndio ambao walikuwa na uhitaji. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kutengenezaji wa nafasi. Mwangalie hata Papi. Papi zamani ilikuwa ni nadra kumuona anafanya sprint anaingia ndani ya box, lakini mwangalie alipotoka. Mpira unapigwa, amepewa pia uhuru wa kuingia kuongeza idadi ya watu katika eneo la box ili kuhakikisha mipira cross inayopigwa kuwe na idadi kubwa sana wachezaji wa Yanga ambao wanaingia. Mwangalie Sibomana alikuwa na uwezo wa kutoka ndani, anatokea sana pembeni, anaingia ndani, lakini angalia ili goli ambalo anafunga, ametokea huku pembeni, anaingia ndani, anaongezeka. Na ndio maana umeona Sibomana ukienda kuangalia rate yake ya ufungaji chini ya Mwalimu Mwinyi Zahera, magoli yote amefungwa kwa njia ya penalty ama free kick, amefunga kwa penalty yote. Katika michezo ya Township Rollers nakumbuka alifunga, na mchezo mwingine alifunga kwa penalty dhidi ya Zesco. Lakini tangu aje Charles Boniface Mkwasa, Sibomana amekuwa akifunga sana. Yaani na hajafunga tena kwenye mkwaju wa penalty. Amefunga tu mmoja kwa free kick Na mengine amefunga kawaida.
Ndanda.
Mchezo wa JKT, mchezo huu tunaozungumza, kuna mchezo wa Ndanda ambao tumesema huo kafunga kwa free kick. Inakuonesha uhuru ambao mwalimu amempa. Chini ya Mwalimu Mwinyi Zahera, duty yake kubwa ilikuwa unamuona anapiga sana cross, haingii ndani. Lakini sasa hivi anaambiwa mpira ukimhakikisha mnacheza, ingia ndani ya box, ongeza watu. Kwa ame improve kwa asilimia kubwa sana.
Imekuwa ni kama maswali ambayo yanapatiwa majibu kwa timu hizi mbili, kwani baada ya swali ambalo waliuliza Yanga uwanja wa Uhuru dhidi ya Iringa United inaonekana majibu yake yalikuja kutolewa katika uwanja huo huo wa Uhuru, wekundu wa Msimbazi Simba wakienda kupeleka kisago cha mabao 6-0 kwa vijana wa Arusha Football Club. Twende tukaangalie kile ambacho kilijiri katika uwanja wa Uhuru hapo jana na tukapate picha kama je, ni majibu kweli ya maswali ambayo Yanga waliuliza dhidi ya Iringa United.
Bado nafasi kwa Chama. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, akiweka kamba ya kwanza kwa Simba na kuwatanguliza wekundu wa Msimbazi dhidi ya Arusha Football Club. Ni mpira ambao uliwekwa kwa MK14, akaukuta akachapa kwa mguu wake wa kulia. Mlinda mlango Athmani Nyamaka, juhudi zake ziliishia kupeleka mpira katika miguu ya Clatous Chota Chama ambaye hajafanya makosa. Chupa imeamka na chai. 1-0 wakiongoza Simba Sports Club. Hakufanya kosa Clatous Chama. Kona moja ndani huku nafasi anacheza mlinda mlango na kupangusa Athman Nyamaka. Bado Clatous Chama kwa Simba. Ameuacha kwa Ibrahim Ajib. Weka pasi moja ya kupenyeza kwa Gerson Fraga. Brazilian midfielder Gerson Fraga akiweka kambani bao la pili kwa Simba Sports Club. Clatous Chota Chama alipiga shamti akauacha, Ibrahim Ajib akapenyeza akaukuta Samba Boy Gerson Fraga akawenda kuweka mahala ambapo mlinda mlango Athmani Nyamaka aliona cheche kama si nyota. Bao la pili wakiandika Simba dhidi ya Arusha Football Club. Angalia furaha aliyokuwa nayo akienda kukumbatiwa na kupongezwa na Mbrazili mwenzake Tyron Santos. Chama, Ibrahim Ajib ameuchop mbele kule, Kanda! Deogratias Kanda anazidi kuwapa jeuri wekundu wa Msimbazi. Sven van der Broek meno yote nje. Wekundu wa Msimbazi Simba, dakika ya 28, sijui ni pembe ama ni masikio yaliyovuka kichwa ambayo anaonyesha Deogratias Kanda, anajua yeye shida ilianzia hapa. Baada ya kuteleza mlinzi yule Clatous Chota Chama akacheza ile pasi kwa Ibrahim Ajib, macho aliona kwingine, lakini Ibrahim Ajib aliona kwa Deogratias Kanda ambaye hakufanya makosa dhidi ya mlinda mlango Athmani Nyamaka. Mgonjwa kameza chakula katema dawa, sijui atapona vipi. Simba 3 AFC 0. Tyron Santos tena uwanja pembeni, Deogratias Kanda amepita Clatous Chama, kuna watu wawili mbele yake Chama. Clatous Chama ameweka mpira, Ajib! Ibra Kadabra, mzee wa makorokoro, Ibrahim Ajib Migomba akiendeleza bakora kwa watu wa Arusha. Bao la 4 kwa Simba, alitengeneza la tatu ambalo Kanda aliweka kambani. Safari hii yeye ndio ametengenezewa na kufanya makosa vile vile. Deogratias Kanda alikwenda pembeni akaangalia wapi apeleke, akaweka kwa Ibrahim Ajib Migomba. Mbavu za mlinda mlango Athmani Nyamaka zilihesabika 1 2 3, lakini mikono yake ilishindwa kukamata mpira ule wa Ibra Kadabra. Bao la 4 kwa Simba Sports Club, hali ni tete kwa AFC. Weka mpira moja mrefu mbele kule, Clatous Chota Chama ameutenga kwa MK14 Meddie Kagere, Ameutenga tena kwa Francis Kahata Nyambura. Kagere! Angewaambia nini wana Simba pengine? Angewaambia nini wekundu wa Msimbazi Simba? MK14 Clatous Chota Chama ilianzia kwake, akaupenyeza kwa MK14, pengine lingekuwa hili ndio bao, lakini akang'ang'ana Kagere. Francis Kahata Nyambura akapiga kwa mguu wake wa kushoto, ikamkuta MK14. Jua kali, kiboko ya nguo mbichi, akauweka kambani kuandika bao lake la kwanza katika mchezo huu na bao la tano kwa wekundu wa Msimbazi Simba ukitimia mkono. Deogratias Kanda, kasi ni sifa yake, amekwisha mwacha Shilingi. Kanda weka mpira moja ndani huko kwa Francis Kahata. Alikwenda kumwacha mlinzi Said Hassan Shilingi na mguu wake wa kushoto akapiga cross ambayo ilikwenda akakutana na mguu wa kushoto wa Francis Kahata Nyambura aliyekwenda kudokoa ule mpira kidogo tu na ukajaa kambani, akibaki bila cha kufanya mlinda mlango Athmani Nyamaka kwa mara ya sita katika mchezo huu. What a time!
Hilo ni balaa la wekundu wa Msimbazi Simba wakijibu mapigo kwa kile ambacho kilitokea katika uwanja huo huo wa Uhuru kwa watani zao Yanga. Frenki, hili balaa mnaenda kwenda kulizima vipi Januari 4?
Mimi naenda kulizima kwa sababu
Lakini kama vile mliingia ubaridi fulani hivi baada ya kipigo. Yaani baada ya hizi goli sita inaonekana kama vile kuna kaunyevunyevu fulani hivi kalioingia mashabiki.
Mimi niseme tu sisi tuliostahili kushinda goli nyingi ni sisi hapa. Sisi wenyewe nafasi tulizozipata hatukuzitumia vizuri, lakini zilikuwa zinafika nafasi hata 9 zinafika. Niseme tu kuelekea mechi ya tarehe 4, hichi sio kipimo cha kucheza na Yanga Afrika, cha kucheza na Arusha United, sio kweli.
Sasa watu wa Simba wanasema yani hii iliyoshinda sita sio Simba. Kwa hiyo haijulikani wale ambao hawakuwepo ndio watachomolewa wataingizwa kwenye timu hii, au hapa waliocheza na kushinda sita watachomolewa chomolewa na kuwekwa kule kwa kina Miraji Athumani. Yani hii haiwapi hofu? Yani nyinyi wenyewe hamtishiki kuona kwamba Simba hii iliyoshinda sita kuna wakina Erasto hawapo bado, kuna kina Miraji kama hivyo hawapo?
Muzamiru, Dilunga.
No, anakusaidia Rashidi kwa hesabu.
Tuone tarehe 4, ila niseme tu Tarehe 4 mimi nashinda mechi hii tena nitashinda goli zaidi ya 3 kwa sababu naiamini timu yangu.
Babu, mbona baridi imeweza kuingilia hapa?
Nilikuwa na tatizo fullback ya kushoto, nilikuwa na tatizo forward line yangu ilikuwa sio nzuri kutokana na aina ya wachezaji nilikuwa nao. Nilikuwa na mtu mmoja anaitwa Sydney. Sydney labda ligi ya Bongo imemkataa. Juma Balinya alikuwa mfungaji bora Uganda, ligi ya Tanzania imemkataa. Sasa hivi nimeingiza watu ambao wana uzoefu wa mechi hizo, akina Nchimbi, mechi hizo mechi tough wanaziweza. Nahisi tunamalizia usajili wa striker kutoka Ivory Coast, Hizi Kipe.
Ikpe. Kwa hiyo uwanja wanavyokuja.
Kwa uelewa wangu Aishi Manula anabidi ale kuku vizuri ili aweze kuzuia mashuti ya yule mtu.
Ushakuwa una hakika kwamba Manula ndo anakaa golini?
Na uhakika kwa sababu hawana kipa mwingine zaidi ya yule. Na yule sio kipa wanavyomwita namba 1, sio kipa wa kumtishia Molinga au kumtishia huyo kipa, hapana. Siku hiyo ndo atadhihirisha kabisa kwamba Manula sio namba 1, na niseme tu goli 3 hazimpingi Simba.
Okay, Rashid, kabla ya kurudi tena kwa kina Frank na Saidi, tuzungumze kiufundi. Simba wamebadilika wapi kwenye mchezo huu wakiwa kwenye benchi jipya la ufundi chini ya Sven Vandenbroeck pamoja na Suleiman Matola?
Style of play imebadilika. Unajua ukitazama mchezo wao wa dhidi ya Arusha ya FC, unaona kuna kitu kimebadilika, kuna kitu ambacho mwalimu amekibadilisha. Simba ya Osim ilikuwa ina possess sana. Wana possess hasa wanapofika katika eneo la mpinzani, wanakaa na mpira kwa muda mrefu, wanaweza kapiga pasi zaidi ya 10, 15 wakitafuta lengo la kufunga, kuwafungua wapinzani. Lakini Simba hii inacheza very direct. Yaani ukiwatazama kwenye final third, magoli yote ambayo wamefunga hazijapigwa pasi zaidi ya 4. Yaani kutokea half Kutokea katikati mpaka kufungwa goli hazijapigwa pasi zaidi ya 4, kwamba wapo very direct, wana uharaka wanapofika katika eneo la mwisho, na ndio maana katika mechi ya jana watu ambao wana haraka, watu ambao wana speed wameperform kwa kiasi kikubwa sana. Kahata, Deo Kanda wameperform kwa kiasi kikubwa sana. Chama mwenyewe, kwa sababu timu ilikuwa inatakiwa ishambulie kwa spidi na kufika katika eneo la mpinzani, na ndio maana wamecreate nafasi nyingi sana. Angalia hapo, imepigwa pasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, inafungwa. Lakini kama ingekuwa Simba ile ya Osem, pasi ingehamishwa, ingeletwa huku, ingefanyaje, ingepigwa pasi nyingi sana mpaka ije lifungwe goli. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimebadilika katika aina ya uchezaji. Mwalimu anahitaji timu icheze very direct, lakini vile vile iwe na uharaka, yani wawe very fast, na ndio principle ya kushambulia unapokutana na timu yoyote. Lazima uwe na uharaka unapofikia katika eneo la mpinzani wako ili usimpe mwanya wa kuweza kukuzuia. Ndio maana jana Simba wamefunga magoli mengi sana, na kama kuna siku ambayo Ibrahim Ajibu ameenjoy kuvaa jezi ya Simba tangu arejee, basi ilikuwa ni mchezo wa jana. Magoli mawili anafunga, anatoa assist mbili, anafunga na goli. Ile freedom sasa ya kwamba yeye awe mtu wa katikati kucheza kuwatazama wenzie, ameonekana kuwa bora. Osem alikuwa anampa majukumu sana Ajibu kutokea zaidi pembeni, jambo ambalo lilikuwa linamlimit kuonesha ubora wake anapofikia katika eneo la mwisho la mpinzani. Lakini jana Ibrahim Ajibu, angalia pasi za mwisho amezitolea akiwa katika eneo gani? Amezitolea akiwa katika eneo la katikati. Kwa hiyo that freedom ndio alikuwa anaitaka Ibrahim Ajibu, uwezo wa kuliangalia uwanja, awe na uwezo wa kuangalia kulia, kushoto, mbele, ndicho ambacho alikuwa anakitaka na kaonesha ubora wake. Pengine ujio wa mwalimu mpya tukamwona Ibrahim Ajibu akakitoa kile ambacho alikitoa Yanga msimu uliopita.
Saidi, moja kati ya vitu ambavyo watani wenu wanajinasibu na kuwapa nguvu kwamba hiyo tarehe 4 wanakwenda kuwanyoosha ni usajili ambao wamefanya kwenye dirisha dogo. Sisi tunataka kujua nyinyi kama mashabiki, usajili ambao wamefanya watani zenu, wakileta wakijaribu kuwaleta wachezaji wapya wakina Deyum hao, wakina Ditram Nchimbi na wakijaribu kufanikisha usajili wa Ipe kama hivyo, nyinyi kama mashabiki usajili ambao wanafanya watani wenu unawatetemesha kiasi gani kuelekea Januari 4?
Sisi hatutetemeki kwa chochote. Yani tumeangalia viongozi wetu wamekaa kimya na kimya siku zote huwa na heri.
Alafu mkiangalia nyinyi mmekaa kimya hivi yani.
Kwa hiyo huwezi ukajua viongozi wetu wanakuja na heri gani. Alafu cha pili tunachokizungumzia kama hao usajili wao kwa kusajili kwa kasi kubwa sana. Huwezi ukawachukua watoto spidi spidi, alafu wale watoto wote unataka kuwalea, alafu wote umewaweka sehemu moja. Mazingira yao kuja kuyagundua kwa wakati mmoja, huyu ana tabia hii, huyu ana tabia hii, ni pagumu sana. Alafu wakati huo huo ndio hiyo tarehe 4 watu mnaenda kukutana nao, mnaenda kumkabidhi mtu watoto wote, ndio anaenda kutukabidhi sisi sasa Simba watoto wao waliowachukua chukua huko wakawaleta. Alafu kwa muda mchache tu wamewakusanya, alafu leo ndo wanakuja kutuletea sisi wale watoto. Lazima tuwachape sana.
Frenki, kwa jinsi ambavyo unavyoiona Yanga yako, ni watu 11 gani ambao unawaona Januari 4 wakienda kumwangamiza mnyama? Kwako wewe unavyoona kama mshabiki, kama Frank Yanga.
Asante sana kwa swali lako zuri sana. Ndugu mtangazaji bwana, ni kwamba kuanzia sasa hivi mpaka maneno ya Saidi aliyoyazungumza sasa hivi mpaka sasa hivi mechi nimeshaenda kuishinda tayari. Kwa sababu ya kwanza, Simba kitendo cha kumtimua yule Uchebe,
Mimi nataka urudi hapo kwenye watu wako 11, first 11 yako wewe, yani kile kikosi chako cha kwanza ambacho unaingia kwenye akili ya Mkwasa na benchi la ufundi kwamba unataka Yanga siku hiyo iingie na 11 hawa wa kwanza, mnyama afya dakika 90.
Mimi niseme tu kwenye
Langoni akae nani?
langoni akae Faruku Shikalo.
Kulia.
Namba 2 yeyote anayekaa mimi namwamini. Juma Abduli boxer akikaa mimi namwamini.
Taja unayemtaka wewe sasa.
Tunataka wawe 11, ukitaja hivyo watakuwa 19 huko.
Sasa mimi wale wachezaji wote walio
Yani wewe unavyoona first 11 yako.
Wewe unayemtaka wewe pale.
Mimi nataka 11 wako, yani upange bwana, golini huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, namba 3 huyu, namba 4 huyu.
Wewe ndo kocha sasa, yaani wewe ndo kocha, una Juma Abdul, una Paul Godfrey, unampanga nani?
ambaye mazoezini iko vizuri.
Yupi sasa first 11?
Panga first 11 yako Frankie. Acha wewe, acha ujanja ujanja, panga first 11 yako. Wewe Yanga yako yote unaijua, panga first 11 yako. Sababu zitakuwepo.
Golini iko Faruku Shikalo.
Namba 2 yupo Boxer. Namba 3 Adeun.
Adium Sale, sawa.
Namba 4 na namba 5 inajulikana Lamine Moro, Kelvin Yondani. Namba 6 namweka Shishimbi. Namba 7 namweka namba 7 namweka Anko.
Ngasa,
Namba 8 namrudisha mwenye mtoto wa Kisinyeni, unamfahamu wewe mwenye eneo hilo. Limekosa mtu muda mrefu.
Niyonzima.
Kiukweli aliondoka tukazungumza zungumza, lakini mwisho amerudi nyumbani. Shughuli yake mtaiona tarehe 4. Namba 8. Namba 9 David Molinga, Haruna Niyonzima.
Huyo ni Haruna Niyonzima na maana.
Nani?
Namba 9 namweka Molinga. Namba 10 mtoto kutoka Azam hapo katua Yanga.
Nchimbi.
Namba 11 Sibomana.
Kwa hiyo hicho
Shughuli mimi nimemaliza hiyo shughuli, na niseme tu mechi Simba asipokufa goli 3 hapo nitampa zawadi Saidi.
Gani?
Zawadi gani?
Mimi nitamnunulia hata kuku Saidi.
Haya, kwa hiyo namba
Wakufuga wakula.
1 Farouk Shikalo, namba 2 Paul Godfrey, 3 Adium Sale, 4 Lamine Moro, 5 Kevin Yondani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Namba 6 Shishimbi, 7 Mrisho Halfan Ngasa, 8 Haruna Niyonzima, 9 Molinga, 10 Ditram Nchimbi, 11 Sibomana.
11 Sibomana. Hicho ndio kikosi chake hicho.
442 hiyo.
Haya bwana, hicho kikosi ambacho Frank amekipanga cha Yanga, wewe unakidhibiti na kikosi gani?
Atoki Simba.
Watu wako 11 ambao unaamini kwamba hawa ndio ambao wanakwenda kumwangamiza mwananchi.
Watu 11 kwa mimi kwa kikosi changu ni kikubwa afu ni kipana. Afu cha pili naweza nikakipanga mimi kama leo mechi inavyoandaliwa kocha, unaweza wao ndio wanapanga.
Wewe cha kwako, huyo kocha
Wote cha kwako wewe.
Cha kwangu mimi mimi najua golikipa atakuwa Aishi Manula.
tunajua kocha na cha kwake, wewe unachotamani.
Ndio golikipa wetu ambao ndio Tanzania ndio anayejulikana bora, wao wenyewe hawajawahi kufikia ubora huo. Wa pili anafuata Pasco Wawa. Pasco Wawa ni beki.
Sawa, beki wa katikati
Beki wa katikati lazima akae pale defense azuilie. Huku tunafuata tutampeleka Boko.
Anza kimtiririko wa
Wewe mabeki wako unajua, viungo wako unajua, washambuliaji wako unajua.
Tayari nishashinda mechi.
Sio umeshashinda.
Ehe.
Yaani
Kama beki anakaa Boko, mimi nishashinda mechi.
Golini Aishi Manula.
nani anakaa Boko?
Bwana unasikia
Golini anakaa Boko? Sijasema golini, nimesema golini anakaa Aishi
anakufungia studio.
Mechi.
Manula.
Aishi Manula golini namba 2 pale. Namba 2 kuna Shomari Kapombe, kuna Haruna Shamte.
Na
Nani akae?
pale anakaa Haruna Shamte.
Shamte. Kapombe namweka nje.
Kapombe atatulia nje.
Haya, Namba 3 Gadieli Mohamed Hussein Shabalala.
Ehe.
Nampeleka Shabalala.
Shabalala, Gadieli anapumzika.
Anapumzika yeye.
Haya, namba 4 na 5 kuna Pasco, kuna Erasto
Katikati pale.
Pasco wao nampeleka Erasto Nyoni pale
Nyoni, Taironi nje.
Hapo anampotezea
nje.
Haya, namba 6.
mtajie kikosi chake.
Namba 6
Namba 6 kuna Gerson Fraga, kuna Mkude.
nampeleka Mkude pale.
Mkude. Namba 8
Brazil anaanzia benchi.
Namba 8 nampeleka Mzamiru.
kuna Muzamiru, kuna Dilung. Haya. Namba 9
Nampeleka Boko pale.
Kagere anapumzika.
Kagere anatulia kwa sababu wameshamwekea nia ya kumzamiria mabaya.
Haya.
Anacheza nani Kagere namba 10?
Namba 10 wake.
Namba 10 wake Kagere.
Aboko anacheza na nani hapo mbele sasa?
Boko
Namba 10 wa Boko ambaye umemtaja.
namba 10 wa Boko ambao niliomtaja.
Anacheza na nani pale mbele?
Yeye atacheza na nani? Si anacheza na Kagere.
Kagere yupo benchi.
Kwa hiyo wote wanaanza mbele.
Wanasaidiana. Wote wataanza mbele.
Kwa hiyo wanaanza John Raphael Boko.
Lazima utie sumu. Sababu hii mechi ni kubwa.
Kwa hiyo anaanza Boko, anaanza na Kagere.
Na Kagere.
Sawa. Namba 7 hujamtaja.
Namba 7.
Mawinga huko. Umetaja namba 8, namba 9, 7 huko Mawinga hujamtaja. Mawinga kuna Francis Kahata, kuna Deukanda, kuna Miraji Athumani.
Mawinga sijamtaja.
Yani watu wa pembeni, wachezaji wanaocheza wanatokea pembeni sasa kwenye eneo la ushambuliaji.
Pale utamweka sababu hapo si wako watatu.
Unaweza ukamweka pia Ajibu, kuna Ajibu, Miraji Athumani, kuna kwa Ajibu anatokea pembeni.
Ajibu ana nafasi kubwa.
Sasa Saidi, wachezaji 12 watacheza 13?
Winga nyingine huko anacheza nani? Ngoja, mwingine huko anacheza nani?
Saidi. Shakuua 3 mpaka hapo sasa hivi.
Miraji Athumani, Deukanda, Francis Kahata, Ibrahim Ajibu.
Saidi.
Chagua wawili hapo.
Atacheza karata.
Kahata. Kwa hiyo Miraji na Deukanda wanaanzia nje.
Wanaanzia nje.
Kwa hiyo kocha chako Golini Manula, namba 2 Haruna Shamte, namba 3 Mohamed Hussein, 4 na 5 Pascal Sejiwawa na Irasunyoni, namba 6 pale Mkude,
Erasto.
Mkude.
Namba 7 Ajibu, Namba 8 Muzamiru, namba 9 Kagere, namba 10
Ajibu.
10 Boko.
Boko, 11 Francis Kahata.
Haya bwana, hivyo ni vikosi vya Saidi mzee wa Simba pamoja na Frank Yanga wakitamba namna hiyo kwamba wanakwenda kuingia hivyo na wangetamani vikosi vyao vivyo hivyo ili wapate matokeo ambayo wangetamani kuyapata katika mchezo wa watani wa jadi hapo Januari 4 mwaka 2020 katika mchezo huo wa kwanza msimu huu baina ya miamba hiyo ya soka miwili. Rashid, tukimalizia kiufundi pengine kwa namna ambavyo tumeshuhudia timu hizi zinacheza na zikiwa bado zina michezo ya kucheza kabla ya kuelekea Januari 4, tutarajie mchezo namna gani kimbinu kwa muda mfupi?
Ni mechi ngumu kwa timu zote mbili. Mkwasa ameweza kuibadilisha Yanga kiasi chake, wanatengeneza nafasi, wanajaribu kufanya kitu na unaiona ni tofauti na timu ambayo ilikuwa chini ya Mwalimu Mwinyi Zahera. Even mwalimu mpya Matola amejaribu naye Pamoja na Seven wamejaribu kubadilisha kitu, wamecheza katika kufanya Simba iwe inacheza very direct, inatengeneza nafasi, inacheza kwa kasi.
Pamoja na Sven Van Broek.
Kuna utofauti mkubwa sana ambao umepatikana na ndio maana jana umeona wameweza kufunga magoli mengi, wapo very direct. Kuna kitu ambacho wamekibadilisha katika eneo la mwisho, lakini bado ni mapema. Kuna hizi mechi mbili mbili za ligi ambazo timu zote mbili zitacheza, tusubiri kuona hizo, tutapata pia taswira mchezo wa tarehe 4 unakuwaje.
Okay, timu zote hizi mbili zina michezo ya ligi kabla ya kucheza hapo Januari 4 katika mchezo huo wa watani wa jadi. Hili ni joto la watani wa jadi na ni mfululizo wa vipindi ambavyo vitakuwa vinakuletea amsha amsha kuelekea katika mchezo huo wa watani wa jadi hapo Januari 4 katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Miamba hii ikienda kuumana na mashabiki wana joto lao, wachezaji wana joto lao na viongozi nao pia wana joto lao kuelekea katika mchezo huu. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda kwa niaba ya wenzangu Rashid Saif akizungumza kwa upande wa kiufundi, lakini pia Saida Sei pamoja na Frank Munisi ama Frank Yanga. Hatuna la ziada kwa sasa, tukutane katika kipindi kingine cha Joto la Watani wa Jadi. Shukran kwa kuwa nasi na bye bye kwa sasa.